Ambayo amekuwa nayo msanii Harmonize imekuwa kubwa sana na ni moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwa sasa Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo wameweza kutoa moja kati ya audio kali sana, na ni audio ambayo imekuwa ikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wanasema ni moja kati ya nyimbo ambayo Harmonize ameimbiwa. So stories zimekuwa nyingi kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize anashushwa kwa sasa, na tunafahamu vita hii imekuwa kubwa kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionekana, vijembe vimekuwa vikizidi sana na watu wengi wamekuwa wakimpiga sana majungu Harmonize kuhusiana na jinsi ambavyo amekuwa akijiita kwamba yeye ni number one na vitu kama hivyo. Lakini pia Baba Levo aliwahi kuzungumza na amesema hivi karibuni, moja kati ya interview ambayo imeendelea kutrend pia huko Instagram ni kuhusiana na Harmonize. Ameweza kumweka Harmonize namba 4, akasema kwamba namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni Ali Kiba, namba 3 ni Rayvanny, lakini namba 4 ni Harmonize. So ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuzua utata mkubwa sana na mashabiki wa Harmonize wamezidi kuzungumza kile ambacho wanastahili kukizungumza. So msemaji wa Instagram huyu hapa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumza sana mambo mengi kuhusiana na kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Of course nafahamu Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akisema sana kuhusiana na Harmonize, lakini pia tunakumbuka pia Mwijaku aliwahi kuzungumza mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na Harmonize. Ameweka moja kati ya picha ambayo tunaikumbuka hii nyimbo ambayo aliwahi kuifanya Harmonize way back kidogo, na akaweza kuandika maneno fulani hivi ambayo yanaonekana ni wazi kabisa yameweza kumgusa sana kutokana na kile ambacho kinaweza kikawa ni gumzo sana kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize. Mimi nataka ninukuu hiki ambacho ameweza kukiandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram na kimeweza kutoa comment nyingi sana. Na mimi nikaona so kesi, acha nikusogezee wewe mda wangu wa nguvu ambaye umekuwa ukinifuatilia na kunipa support ya nguvu kabisa kuhusiana na yale mambo yote trending story ambazo tunakuwa tunakuletea kila siku. Sasa Mwijaku ameweza kuandika hivi, akaweka hashtag fact, akasema kwamba leo ndio nimejua mzee mwenzangu Harmonize ulikuwa muhimu sana na kiungo muhimu sana, ndio maana wazee wakufinyia kwa ndani wanatumia watu kukushusha, au sio? Akaendelea na kusema kwamba ukiona taasisi au lebo inahangaika na kutumia watu kumshusha msanii, jua kuwa huyo mtu ni threat kwao na kwa taasisi yao. Wanajaribu sana kuonyesha kwamba wanaweza kufanya lolote kwa ajili ya kuweza kumshusha huyo mtu. Na akaendelea na kusema kwamba na hawajui nguvu ya kibali cha Mungu, au sio? Bado Mwijaku na maneno mengi sana, akasema ila niwaambie kuwa Mwenyezi Mungu anayo tabia ya kuwatumia wale watu ambao wamefanya maamuzi. Mungu anayo tabia ya kuwabariki wale watu ambao wamesimama kwa jamii yao. Mungu anayo tabia ya kuwainua, kuwapa hadhi na kuwaheshimisha wale wanao andamwa na maharamia. Hutafanya hivyo makusudi kabisa ili tu kuwafedhehesha maharamia na makundi yao wajue ufalme wa Mungu. Mwenyezi Mungu atakustiri ule wakati ambapo hakuna mtu mmoja anayesimama na wewe kukusaidia, ili tu pale utakapofanikiwa mtu awaye yote asiinuke na kusema mimi nilikusaidia mpaka kufanikiwa. Endapo mtu ataanzisha vita na wewe, endapo mtu atakuumiza, kukufedhehesha na kukushushia heshima, hebu furahi, maana hiyo ni dalili tosha kwamba Mungu ameamua kukubariki. Narudia tena, wewe ni mshindi, ndio maana wanaweweseka kutwa kucha. Mungu akusimamie kila zuri lako. You are a candidate for God next blessing. Haya ni maneno ya Mwijaku, sio ya kwangu, kupitia kurasa wake wa Instagram. Ameweza kuandika ujumbe huo mrefu, watu tunaweza tukalisema hilo ni gazeti ambalo ameweza kuliandika Mwijaku kupitia kurasa wake wa Instagram. Sasa nikukumbushe tu kwamba hii inatokana na nini? Hii inatokana na kile ambacho ameshakisema Baba Levo na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye upande wa pili. Hapa tunazungumzia WCB ambao wamekuwa wakijaribu pia kuonyesha, yani kuonyesha kuzungumza sana kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na kile ambacho Kimekuwa kikiendelea kwa sasa, ule ukubwa ambao Harmonize amekuwa akiutafuta na mambo kama hayo. Nikukumbushe tu kwamba vita inazidi kuwa kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya competition ambayo inaendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho watu wengi wanakitazama. Haya ni maneno ya Mwijaku ambayo ameweza kutumia fursa hii kuweza kuzungumza na kumwambia Harmonize kwamba aendelee kupambana, kukaza na vitu kama hivyo na jinsi ambavyo watu wamezidi kumpiga vijembe, majungu na vitu kama hivyo, Mungu atamsaidia. Inatokana na nini? Inatokana na upinzani ambao upo baina ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia aliyoyasababisha haya yote yaendelee kutokea ni Baba Levo ambaye yeye aliweza kufanya interview na kufunguka mengi zaidi, kama nilivyokuambia kwamba ameweza kusema Harmonize yuko namba 4, yani pale juu namba 1, namba 2, namba 3 yuko Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Rayvanny. Kwa hiyo Harmonize ameweza kumweka huko namba 4, lakini mashabiki wengi wamekuwa wakimweka pale Harmonize kwamba ni mtu ambaye anashindana sana na Diamond Platnumz kutokana na mwaka 2021 jinsi ambavyo ameweza kupambana na kufanya kazi kwa bidii ili kuonyesha Watanzania kwamba anafanya vizuri sana. Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment, una maoni gani kutokana na ujumbe huu ambao ameweza kuuandika msemaji wa Insta Mwijaku ambaye amekuwa akiendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe, fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote ambazo tunakuletea kila siku. Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch.
Alafu tuende kushoto kulia. Nataka nyinyi ndio muimbe ngoma. Kulia, kushoto, kulia. Seven Doctor Show. Lele lele lele. Kwa heshima hii ngoma mnaimba nyinyi. Moja, mbili, tatu. Sijasikia bado. Kweli hapa ni nyumbani jamani. I love you more. Seven Hold nataka nizungumze hivi. Walitudharau sana, sasa hivi heshima imenyoka hivi.